Mwenyekiti wa wasemaji kaibuka bwana, umemsikia bila shaka.
Nimemsikia na mimi binafsi nilikuwa wa kwanza kuuliza. Mbona Ally Shabani Kamwe hapatikani bana, ni kila ukipiga namba iko bize kwenye mitandao haonekani. Nikajua na yeye ndo wale ambao labda alifungiwa. Kila kukicha asubuhi nguo zimelowekwa na simu haina chaji. Nilifika hatua nikawaza, nikafikiria labda amefungiwa, lakini hatimaye amerejea bana. Unajua pia akiwepo mtandaoni kuna changamka.
Bwana, na yeye kazungumza kwamba amerejea mtandaoni kutachangamka. Bila shaka kwa kauli yake inaakisi ukweli wote katika hii
Ya inaakisi kwa sababu mfano mzuri hata hivi sasa tuko tunazungumza kuhusiana na kile ambacho amekizungumza, sio? Lakini unatazama namna ambavyo amekuwa kiposti, kuna baadhi ya vitu na geni kutoka kwake. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wakikosekana lazima ujiulize mara mbili mara mbili.
kauli yake ya kusema kwamba Machi 8, mechi ya Machi 8 ile bwana, kwamba mnyama ndo aliyemkimbia. Nataka tuanzie hapa kwanza. Umetafsiri vipi hii kwamba mnyama ni kweli alimkimbia Young Africans?
Ya unajua hii kauli bana ni kauli ambayo ni kama mtego. Yani Simba akiwa yeye akiwa anazungumza kwenye media atakwambia Yanga ndiye ambaye alikimbia. Yanga akiwa anazungumza atakwambia Simba ndiye aliyekimbia. Kwa hiyo vice versa is true, lakini to me nafikiri ni tayari ni kitu ambacho kilishatokea, kwa maana kama ni makosa alishafanyika. Sasa nini ambacho kinafuata baada ya hapo? Kauli ya Young Africans imekuwa wao hawachezi dabi. Lakini mbali na hapo Simba wao wanaitaka mechi. Kwa inaonekana Simba ndo anaitaka kuliko Yanga. Lakini kumbuke mara ya kwanza Simba ndo alikuwa wa kwanza kuigomea mechi, sio? Lakini baadaye Yanga naye akaenda uwanjani, baada ya hapo dabi ikawa imeahirishwa. Of course tunahitaji ufafanuzi. Yaani kitu cha kwanza tunahitaji ufafanuzi kulingana na kile ambacho kilitokea. Ni hatua gani ambazo zimechukuliwa na je, baada ya kufanya tafiti ama upelelezi ya kile ambacho kilitokea usiku wa kuamkia mechi, nani ambaye ameonekana na makosa na hatua gani ambazo zimechukuliwa? Hilo ni moja. Lakini mbili, mimi sifikiri kama Yanga akikubali kucheza mechi Simba anaweza kumfunga Yanga. Yaani ninachomaanisha nguvu ambayo Simba anaweza akaitumia kumfunga Yanga si nguvu ambayo Yanga anaweza kuitumia kumfunga Simba. Kwa nini? Kwenye matokeo ya mwisho mechi karibia 5, Yanga amekuwa akiibuka kama timu ya kwanza mbele ya Simba. Kwa hiyo Simba wanaitaka mechi lakini ni wakiwa live kama hivi, lakini wakiwa wenyewe wanajiuliza, wenyewe kwa wenyewe wanajiuliza, hii mechi tunaitaka lakini tutashinda kweli? Kwa sababu kwa Yanga imekuwa ngumu vibaya mno. Ni moja kati ya timu ambayo inafanya maandalizi 100% inapokuja kwenye swala la dabi ya Kariakoo. So inawezekana Yanga Simba wanajipa pressure, lakini Yanga anajua hata akikubali hawezi kufungwa na Simba. Mbali na hapo, nafikiri kinacholeta ugumu hadi hivi sasa Yanga kuweza kukubali dabi ichezwe kuna mawili. Akikubali ataonekana ni timu ambayo haina msimamo. Akikataa ataonekana ni timu ambayo inamuogopa Simba. Sasa yani hii vitu viko kimtego mtego, lazima utumie D2 kuweza kufafanua profesa. Lakini kwangu mimi nafikiri solution ni dabi kuchezwa ili tupate uwiano wa zile mechi 16 kwenye ligi, lakini tujue nani ambaye ni bora kuliko mwingine, kwa sababu Simba hadi hivi sasa kivuli anachojifichia ni kwenye michuano ya kimataifa, kitu ambacho kinamuondolea ama kinamfanya aamini kwamba Yanga si bora mbele ya Simba. Hivi sasa hata ukiposti posti ya Yanga iza kusema ukweli kwamba labda wapi ambapo Yanga ni bora. Kuna posti moja nimeposti kwa ya kocha ya Young Africans Hamdi Miloud. Nikasema huyu kocha ni miongoni mwa makocha bora wa msimu kulingana na namna ambavyo amecheza na namna ambavyo amechukua timu. Lakini mashabiki wakaja kucomment anasema kama ni kocha bora alikuwa wapi kuipeleka timu? Yaani hawakumbuki hata huyu kocha amekuja akaikuta tayari Yanga ilishatolewa kwenye michuano ya kimataifa. Inatokea hivi sasa unapongeza kwamba Young Africans ana safu ya ushambuliaji bora, atakwambia kama ana safu ya ushambuliaji bora why not akuipeleka Young Africans kwenye hatua muhimu. Wakati huo ukumbuke wakati Simba anaingia kwenye michuano, kwa maana kwenye zile hatua za awali, tuliamini ni miongoni mwa timu ambayo ilifeli kwa maana kucheza kombe la shirikisho. Mara ya kwanza kabisa Simba tuliamini amefeli. Kwa nini? Amemaliza nafasi ya 3 ligi kuu msimu uliopita, ikamlazimu kucheza hii kwenye michuano ya CAF Confederation, na Young Africans na Azam FC wakaenda kwenye michuano ya kimataifa, sio? Lakini kwa kuwa Yanga ameishia njiani, Basi Simba amepata nafasi ya kujificha humo humo. Lakini nafikiri ni nyakati sahihi za Young Africans kwenda kuthibitisha daraja la ubora wa mchezaji mmoja mmoja aliye naye mbele ya Simba ambao wao wanaamini na kikosi bora.
Bana, kauli moja pia ameizungumza Ali Shabani Kamwe, anasema kwamba amekuja na version mpya. Version mpya kwamba hatuchezi ng'o. Ile unaongeza ile ilikuwa hatuchezi zinacheza, anasema hatuchezi ng'o kwa maana ya kwamba hawataki kabisa wao.
Na nakwambia hiyo ndio ilimfanya akae nje kwa muda. Yaani alikuwa anaitafutia staili mpya kwa sababu inaonekana hii hatuchezi walikuwa wameizoea. Akaja na kauli hatuchezi ng'o. Sasa hii ng'o ili uweze kuifafanua lazima kwanza uwe na uwezo wa kufikiri sawa sawa.
Wanatumia akili sana bana.
Vibaya mno. Mimi nafikiri kama ambavyo nimesema, Yanga hata akikubali kucheza, siamini kama kuna asilimia katika zile asilimia 100, siamini kama Yanga ana nafasi kubwa ya kwenda kupoteza mbele ya Simba. Kwa nini? Kwenye madaraja ya mchezaji mmoja mmoja, lakini ukija kwenye fitness level ya namna ambavyo Yanga wanaweza wakawa wanakupa ile hand product yao ndani ya uwanja, bado Yanga ni timu ya kwanza mbele ya Simba. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Simba amewahi kuwa bora sana kuliko Young Africans, lakini bado alishindwa kuthibitisha hilo daraja. Utaikumbuka Yanga ya Ditram Nchimbi Duma, utaikumbuka Young Africans ya Bernard Bonson. Wakati huo ndo Simba yupo kwenye piki hali ya juu, yaani hapo chini ya Sven van der Broek, akapita Didier Gomes da Rosa, lakini Patrick Aussems Uchebe. Simba iko moto vibaya, lakini bado kuna nyakati ilibidi wajiulize mara mbili namna ya kuyapata matokeo mbele ya Young Africans. Kwa hiyo toka kuwekwa misingi ya mpira wa miguu, linapokuja swala la dabi ni swala ambalo linahitaji utayari kuanzia nje ya uwanja, na inaonekana kwenye huo utayari Yanga alishafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kinachobaki tu ni namna ambavyo unaweza ukatumia faida ya makosa ambayo anakuwa anayafanya wakati huo ambaye ni Young Africans ili kuweza kumfunga. Lakini kwangu mimi linapokuja swala la dabi, Simba na Yanga, timu ya kwanza ambayo anaipa nafasi ya kushinda ni Yanga kwa sababu ya huo mwendelezo ambao amekuwa nao mbele ya Simba, lakini namna ambavyo amekuwa akicheza inapokuja kwa hiyo hiki kivuli cha Simba kwenye michuano ya kimataifa itafika wakati kitaisha. Sasa baada ya kuwa kimeisha, kuna majibu ambayo atabidi wayajibu kutoka kwa Young Africans. Njia pekee ya Simba kufukia, yani Simba kama atafungwa dabi na akapoteza ubingwa, lakini kama amechukua CAF Confederation, kila kitu mashabiki watasahau. Lakini itokee Simba kwa sababu kuna siku posti ile mechi ya, nakumbuka ilikuwa ni mechi ya Almasi, nikaposti nikasema kama ni shabiki wa Simba, kati ya kwenda robo finali, kwa maana kwenda robo finali, ilikuwa ni robo finali nakumbuka. Hata hii tuiweke nusu finali. Kuna mashabiki niliuliza, uko tayari kupoteza mbele ya Young Africans? Kwa maana umeambiwa uchague kwenye haya mawili, kufungwa na Young Africans ama kwenda kwenye hatua ya finali CAF Confederation. Matokeo gani ambayo utamani kuyapokea? Akasema ni bora, baadhi ya watu walisema ni bora tusiende kwenye CAF Confederation, lakini tumfunge Yanga. Kwa hiyo unaona huu adui ambao uko kwenye hizi timu mbili, namna ambavyo umekuwa na nafasi kubwa. Kwa hiyo dabi ichezwe. Kwangu mimi naomba sana kama hii ng'o hii hatuchezi ng'o, haituigeuze kwamba tunacheza basi tutacheza.
Ally Kamwe anakuambia Simba ndo alikimbia kwenye dabi ile. Nataka kwa jicho lako la kichambuzi, nani alimkimbia mwenzake?
Mimi nafikiri aliyeikimbiza mechi na kuipeperusha ni TFF. TFF ndiye ambaye aliikimbia dabi.
Sio Simba alikimbia.
TFF alipaswa kushikilia msimamo wa dabi iko pale pale ili Simba akimbie kwa ile kauli ambayo alikuwa ameitoa mwanzoni, ili Yanga anufaike. Yaani kwa katika kukimbia mechi kuna asilimia pia za TFF. Yaani hayo ni makosa ambayo TFF hawezi kuyakwepa kwa namna ambavyo hali ilivyo. Na hadi hivi sasa imechukua muda mrefu ni kutokana na hicho ambacho kilitokea. Nafikiri mimi naamini kama TFF angeendelea kushikilia mawazo ya kwamba dabi iko pale pale, Simba angeenda tu.
Bana Ally Kamwe pia bwana akazungumzia issue ya baba yake. Alisema kwamba yuko tayari kutolewa kafara Kwa ajili ya Simba tu iweze kwenda fainali na kuchukua hatimaye kombe la shirikisho barani Afrika. Umemsikia akizungumza kwa kauli yake. Una nini cha kuzungumza pia kuhusiana?
Ally Kamwe, unajua mimi ndo modo wangu Ally Kamwe, kama hujui, kama ulikuwa hujui. Yule ndo alinifanya mimi nikaupenda uchambuzi wakati ule yuko Azam Media. Kipindi kile anapiga suti na miwani alikuwa. Sasa kipindi kile mimi ndo nikaanza kupenda uchambuzi namna ambavyo alikuwa anachambua. Lakini ndugu yangu baada ya kuja kwenye hii habari ya usemaji, najua ni vitu vya kifamilia, lakini kuna namna anazungumza alafu mara mbili mbili ni kama anajibizana na mtani wake hivi, lakini kumbe ndo baba yake. Yaani masuala ya kifamilia sitamani kuyaingilia sana, lakini nafikiri kwa namna ambavyo Ally Kamwe anachokizungumza, anajua nini anachokizungumza, faida na hasara anazijua. Pia baba yake anachokizungumza anajua kwamba hivyo. Kwa hiyo sitamani kuyaingilia zaidi kwa undani.
Bwana GSM tumemsikia pia amezungumza kwa muda mrefu kidogo, hatujazoea kumuona akizungumza. Moja ya swala lililoulizwa ni kwamba akazungumza akasema kwamba Yanga bingwa msimu huu 2024 2025. Ukirudi nyuma anakuambia hatuchezi ng'o. Yanga anakuwaje bingwa hapa ligi kuu ikiwapo atakataa kucheza mechi ya dhidi ya Simba?
Unajua ikitokea kila mtu akacheza mechi zake hivi hivi kwamba Simba akashinda, Yanga naye akashinda, Yanga atakuwa anaongoza kwa alama moja. Mechi ambayo inapaswa kwenda kuamua sasa bingwa ni hiyo ya dabi ambayo hatuchezi ng'o. Maana hiyo kauli ambayo amekuja nayo. Lakini mimi naomba tu nimuombe Ali Shaban Kamwe pamoja na uongozi wa Young Africans, twende tukaicheze dabi. Twende tukaicheze dabi ili kama tunachukua ubingwa huu ambaye GSM ameuzungumza, tusichukue kwa visingizio. Kama tunaamini Simba ndiye ambaye alikosea, TFF alikosea, basi twende sisi tukathibitishe kwa daraja la ubora tulionao ndani ya uwanja kwamba sisi ni bora kuliko Simba, mbali na kuwa tumetolewa kwenye michuano ya kimataifa. Kama mlikuwa mnaamini labda hatutaki kucheza kwa sababu labda tunaamini mnaweza mkatufunga ama kulingana na ubora ambao mmekuwa nao, basi twende tukathibitishe ndani ya uwanja. Lakini sifikiri kama Yanga kusema kwamba achezi mechi kwamba anaogopa Simba ama anawakimbia, kwa sababu naamini hata itokee tu Young Africans wanakosekana wachezaji tu wawili wenye, kwa sababu kwenye mechi ile ya Simba mchezaji aliyekuwa anakosekana ni Musa Kamara na Sheikh Fondo Maron kama sikosei. Lakini Yanga hata imkose Diarra ikamkosa na mchezaji yote muhimu, bado Yanga anaweza akacheza dabi na akashinda. Kwa hiyo twendeni tukaicheze dabi ili tujue nani ambaye amechukua ubingwa kwa uhalali, ili tuondoe hiki kisingizio labda nilichukua ubingwa kwa sababu mligoma kucheza dabi. Lakini kwa asilimia kadhaa mimi naamini dabi iko pale pale. Haya yanayoendelea mitandaoni ni sehemu ya michezo pia, sababu nafikiri kama isingetokea tusingekuwa tunazungumza haya, si? Na watu wanasema wanajifunza kutokana na makosa. Sifikiri kama hiki ambacho kimetokea TFF kitaendelea kujitokeza. Nachukua kama changamoto, najifunza kutokana na makosa, maisha yanaendelea, lakini twende tukacheze dabi.
Tumemwona pia Ally Kamwe amezungumza kitu kimoja kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Tumezoea watoto wa shule, anasema A for apple, B for ball, H akasema H for hatuchezi.
Ally Kamwe, ndio maana nimekwambia Ally Kamwe kukosekana mitandaoni kwa muda ilibidi tujiulize. Kwa sababu kulikuwa kumepoa. Yaani Simba anashinda lakini kumepoa kwa sababu wewe ukiangalia hata ushindaji wa Simba unabaki una nani, lakini nafikiri ni sehemu tu ya kile ambacho ameamua kuja nacho, na ni moja kati ya watu ambao huwa wanagusa engo zote sana za michezo. Huwa anaitumia mitandao ya kijamii kama sehemu pia ya burudani, mbali na kuwa ni sehemu ambayo ya kupata taarifa nyeti, lakini pia kupata taarifa kuhusiana na jambo fulani, lakini pia amekuwa akitumia kama sehemu ya burudani, na njia ambayo amekuja nayo ni hatuchezi. Kwa hiyo katika hizo A for hapo, lakini msingi ama maana ya kile anachokizungumza ni kuhusiana na kwamba hatuchezi. Lakini kama nirudie kusema kwamba dabi ichezwe. Dabi ichezwe. Kwa sababu kama Simba ataendelea kujitapa yeye ni bora, Yanga akaendelea kujitapa yeye ni bora. Kama tutoenda uwanjani maana yake bado Atathibitisha kile ambacho wengi wanaamini wako nacho. Na mbali na hapo, kumbuke hii dabi ama mechi ya dabi ndio mechi pekee ambayo huwa inateka hisia za mashabiki wengi, na ndio maana watu wameendelea kutamani ichezwe. Hii ndio dabi ambayo watu huwa wanaitumia kama pia sehemu ya kuongeza kipato, sehemu ya kubadilisha hata mboga kwenye hili tukio, kwa sababu watu wanapata hela, watu wanasomesha watoto, watu wanaongeza bajeti hata ya matumizi kwenye hii siku ya dabi. Kwa vitu huwa vinabadilika kuanzia nje ya uwanja hadi ndani ya uwanja. Kwa hiyo kusema kwamba dabi isichezwe nafikiri itakuwa inakosewa. Na kama ulisikia juzi serikali ikizungumza kwamba hawataingilia haya swala, na kikanuni of course hawapaswi kuingilia kwa sababu ni kinyume na sheria. Mbali na hapo pia tayari wameshatua kwamba dabi imeshapangiwa tarehe. Tunachosubiri sasa ni hiyo tarehe kufika, nani ameenda uwanjani na nani hajaenda na sheria gani ambazo zitachukuliwa baada ya hapo. Lakini sifikiri kama kuna njia ya kuikwepesha hii dabi. Na Ally Kamwe amekwambia bana, kama Simba atatoka hadharani na kueleza kwa nini mechi ya kwanza hawakucheza kwa kauli yao, kwa sababu Yanga alienda hadi uwanjani, ndio maana anaamini kwamba Simba ndiye ambaye alikimbia. Atoke hadharani ajieleze kwamba bana, sisi tuli hivi 1 2 3 ndio maana hatukwenda. Yanga wako tayari kucheza dabi. Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho kinawezekana. Lakini mbali na hapo, mimi naamini kwamba sababu nyingine inayopelekea hilo ni iliyopelekea dabi kuto kuchezwa ni namna ambavyo Yanga amekuwa akizungumza kwamba hawana imani labda na uongozi, lakini sifikiri kama kulikuwa na haja ya kuingilia, kwa sababu hili tu swala la dabi kuto kuna, kwa maana ndo livuruge ile amani nzima ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo kama ni makosa of course TFF waliyafanya kwa maana ya bodi ya ligi. Sasa tusifikie kwenye hiyo hatua ya kuanza kulaumu ya kwamba kwa nini 1 2 3. Of course ni swala la kimpira, yanaendeshwa kwa sheria na kanuni, taratibu, kila mtu anajua. Lakini pia kwenye haya masuala pia kunahitajika busara. Hata kwenye serikali mara nyingi sana busara zinatumika, tunaona. Kwa hiyo kwangu mimi dabi icheze, kwa sababu njia pekee ya kuikuza ligi yetu ni kufanya baadhi ya matukio ambayo yatakuwa yanaleta maendeleo chanya kwenye ligi yetu. Mfano mzuri hivi sasa Simba anakwenda kucheza kwenye hatua muhimu kwenye mchuano wa kimataifa. Kama anafanikiwa kutoa taji, manake sio tu Tanzania tutaandika habari ya Simba kutoa taji. Kila media, kila vyanzo vya habari barani Afrika vyote vitaandika hiki ambacho Simba amekifanya. Na kama Simba tunaambiwa aliwahi kufika kwenye hizi hatua muhimu miaka ya nyuma huko, toka mwaka 1900 na ngapi, miaka 1993, lakini bado imekuwa story hadi siku ya leo. Maana yake ikitokea Simba amefanya kweli kwenda kutoa ile taji, maana yake itakuwa ni historia ambayo tutaelezea vizazi na vizazi, na kila mmoja atakuwa ameandika historia ikiwemo na mimi, kwa sababu sijawahi kushuhudia. Kama itatokea itakuwa ni mara yangu ya kwanza, na kuna namna ambayo pia ligi yetu inakwenda kuongeza thamani. Kwa hiyo Simba na Yanga ndo wamekuwa chanzo cha ligi yetu kufika kwenye hatua ya 5 barani Afrika. Wakati mwingine imevutia baadhi ya wachezaji kuja kucheza kwenye ligi yetu kulingana na ushindani na utani ambao umekuwepo. Imefanya ligi yetu itambulike zaidi kuliko ambavyo ilikuwa inatambulika nyuma, kwa sababu kwa taarifa zilizopo ama ambavyo wanasikiliza historia kwamba Simba, hivi vilabu vya Simba zamani vilikuwa na wachezaji bora kuliko hivi sasa. Mpira ulikuwa mzuri kipindi cha nyuma kuliko hivi sasa. Kwa ukitajiwa si utaambiwa kina hawa kina huyu Matola na wachezaji wengine walikuwa bora sana, lakini walishindwa kuifikisha ligi yetu hapa ilipo hadi hivi sasa. Kwa hiyo wamefanikiwa kwa sababu waliamua kuwa kitu kimoja na wakafanikisha hilo. Sasa kama wataitumia kama njia ya uadui, maana yake itatuchelewesha kwenye mafanikio, kwa sababu unajua dabi kwa maana Simba na Yanga sasa hivi wamekuwa sio watani tena, bali imekuwa ni maadui. Yaani inafika hatua narushiana maneno ambayo labda nakwenda kumtoa kwenye njia mmoja ama mwingine, naingiza hadi masuala ya kifamilia, manake huo sio utani tena, manake hapo mnavuka nje. Tunashuhudia sasa hivi mashabiki wamekuwa wakipigana. Kwa hiyo tutoke huko na tuende kwenye misingi ya football, kwa sababu mpira wanasema ni burudani. Sasa ukiugeuza kuwa kama vita, manake itakuwa si mpira tena, bali itakuwa ni matumizi mabaya kuuita mpira.
Nikushukuru sana.
Asante.